Maafisa wa idara ya upelelezi mapema jana walifika katika eneo la Mukuru kwa Reuben kuanzisha uchunguzi wa mauaji ya Shadrack Aroko, mvulana wa miaka 15 anayedaiwa kufariki baada ya kupigwa risasi na afisa mmoja wa polisi wa kituo cha Mukuru kwa Reuben. Samira Mohamed na uketo wa taarifa hii.
Maafisa wa idara ya upelelezi walifika mapema leo katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Reuben ambapo Shadrack Aroko, mvulana mwenye umri wa miaka 15, adaiwa kufariki baada ya kupigwa risasi na afisa mmoja wa polisi.
Tumekuwa na DCI sai, wamechukua every record, every information, na nikiwa na wao bamba to bamba, wakichukua information kwa kila mtu mwenye alishuhudia. Watu wako pale walishuhudia kila kitu, mtoto aliuawa innocently.
Kulingana na familia ya Shadrack Aroko, maafisa wa idara ya upelelezi waliwahoji baadhi ya mashahidi kuhusiana na mauaji hayo na kuwaagiza kufika katika makao makuu ya idara hiyo siku ya Ijumaa.
Niko na family members, nimewaambia mumekuwa ground, nimewaambia tumekuwa na nyinyi ground, mkichukua mkicollect information ya kwa witnesses. Sasa yes.
Siku moja baada ya ripoti ya uchunguzi wa kifo cha Shadrack Aroko kutoka na risasi kupatikana katika mwili huo, familia ya Shadrack Aroko sasa inaiomba idara ya upelelezi kufanya uchunguzi kwa haraka na haki kutendeka. Aidha, wanafamilia hawa wameiomba serikali na idara ya upelelezi kuhakikisha kuwa afisa huyo wa polisi amekamatwa na kutolewa kazini kwa kuhofia maisha yao baada ya kutishiwa na afisa huyo ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji hayo.
Mi kitu ile ningeomba huyo askari atafutwe tu, atafutwe awekwe ndani.
Hajakamatwa, hajanyang'anywa bunduki. In fact, he's still doing things zenye ziko za ujinga at Mukuru kwa Reuben. Hajanyang'anywa bunduki, ako ground anafanya kazi. So we are wondering, hata OCPD mwenyewe he should be ashamed, kwa anafaa awe amenyang'anywa bunduki kitambo na ako cell, but as we are talking, huyu mtu anatembea free, hata anajigamba gamba huko ndani huko.
Wanafamilia hao sasa wameapa kuandamana kufikia Jumanne iwapo hatua haitakuwa imechukuliwa dhidi ya afisa huyo wa polisi.
Muendea sisi wenyewe tutashika huyo mtu, kama ni kutua police station watatua sisi familia mzima, watatushika sisi wote, afadhali watuue, lakini tutaenda sisi. Kama huyo askari hatashikwa, tunapatiana only 3 days. Kufikia Tuesday, kama askari hatakuwa ameshikwa, tutabeba matawi, tutabeba mabango sisi hapo police station.
Baadhi ya wanaharakati wamekashifu vikali ukatili wa polisi uliofanywa na maafisa wa polisi wa kituo cha Reuben usiku huo wa mauaji ya Shadrack Aroko, huku wakitaka haki kutendeka. Aidha, wanaharakati hao wameiomba mamlaka ya kuchunguza utendekazi wa polisi na idara ya upelelezi kuhakikisha kuwa uchunguzi unafanywa kwa haraka.
Down, down, down with the police killing, and we say down, down, down with the police brutality. As per now, we see police as an agent of impunity, and we see police as a weapon of violence, and we demand accountability.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.